Zikiwa zimebaki siku chache kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu nchini wameaswa kutumia muda huu kujikita zaidi katika kutoa ZAKATUL- FITRI kwa wingi kama alivyoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sasa Waislamu wapo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu ambalo ni kumi la kuachwa huru na moto wa Jahannam. Mwanahabari wetu Sud Shabani anatupasha zaidi.
اللهم أعنا للصيام وارزقنا فيه القيام وأعنا عليه والناس نيام وأدخلنا الجنة.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani unatajwa kugawanyika katika makumi matatu, yani kumi la rehma, kumi la pili la maghfira, kusamehewa madhambi, na kumi la tatu, kumi la kuachiwa huru na moto wa Jahannam. Inabainishwa kuwa katika kumi hili umo usiku wa heshima, usiku wa Lailatul Qadr, ambao ni bora kuliko miezi 1000, na yeyote atakayesimama kufanya ibada katika usiku huo kwa kuamini Allah, kwa kutarajia ujira kutoka kwake, mtu huyo atasamehewa dhambi alizokwisha zitenda. Aidha, katika kumi hili imesuniwa Waislamu kuingia misikitini kwa nia ya kukaa itikafu ili waweze kusoma Kurani na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujikaribisha kwake ili kupata toba ya kweli. Katika futari ya pamoja iliyoandaliwa na kampuni ya mawasiliano ya simu za mkononi Tigo, Sheikh wa mkoa wa Mwanza Salum Fereji anaonyesha umuhimu wa kutoa sadaka na ZAKATUL- FITRI katika kumi hili.
Basi kwa mtu ambaye amewahi kuwa ule mchana wa mwisho yuko hai na ukaandama mwezi yakawa yupo hai, basi huyu anatakiwa alipe zakatul badani, zakatul fitri tunaita kwa jina lingine zakatul fitri, atoe zaka yake.
Kumekuwa na baadhi ya waumini mara baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani wanarudi kufanya mambo maovu ya kumchukiza Mwenyezi Mungu, hali inayotajwa kuwa ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Moja katika njia ya haramu ni ulevi. Basi mambo ya ulevi kama yapo hayo hatuyaungi mkono.
Hapa kampuni ya Tigo inabainisha nia na lengo la kuandaa futari ya pamoja katika kuimarisha huduma zake.
Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambayo Waislamu wanakuwa kwa karibu sana, wanatumikia ibada yao. Kwa Tigo tunaamua kila mwaka tunafanya utaratibu, tunakuwa nao, tunapata nao futari, tunajumuika pamoja. Ndio furaha ya Tigo, tunapenda kuwa karibu na wateja wetu, sio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, hata katika miezi mingine kama kuna Pasaka, Krismasi na miezi mingine, hata sherehe zingine za kitaifa.
Waislamu duniani kote wanatarajia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr kati ya tarehe 17 au 18, ambapo inategemea mwandamo wa mwezi.